Majina naitwa Maria Sultani Masingisa, kutoka kikundi cha Naseriani, jamii ya kifugaji. Mimi jambo langu la kwanza namshukuru Rais mama yetu Samia kwa ajili ya kutuwezesha sisi wanawake kupata na sisi maendeleo. Nimepokea hela kwenye kikundi chetu, tumebarikiwa kununua ng'ombe 20 na mbuzi 20. Mungu ambariki, amuongezee hekima na maarifa kutujali sisi wanawake ambayo hata waliokuwa tuko maporini. Serikali yetu ya wilaya Mvomero inatujali sana na tufika mahali popote pale wakina mama ambayo tupo na kuja kutuona na kututembelea na kutuwezesha kama hivyo walivyotupatia mikopo. Na tunashukuru kwa sababu tangu tuanze kupokea huu mkopo mambo yetu tunaona kwamba Mungu anatusaidia, tunaendelea vizuri kwa ajili ya uchumi, tunasomesha watoto kupitia huo mkopo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mama Samia, Mungu ampe tu afya nzuri kwa ajili ya kutujali sisi wa Tanzania.
Kwa jina ninaitwa Julia Samsoni Latoni. Mimi ndio mwenyekiti wa kikundi Wanaseriani. Kwa kweli sisi tuna furaha kubwa kutoka halmashauri yetu pamoja na mama rais yetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Kwa kweli sisi kikundi cha Naseriani tuna furaha kubwa kweli, mama yetu rais wetu wa Jamhuri wa Muungano ametujali sisi kama vikundi ni wa kifugaji. Sisi tumepata mkopo kutoka kwa Mama Samia kupitia halmashauri yetu ya Mvomero. Kwa hiyo sisi tuna furaha kubwa, tumepokea milioni 20.
Naitwa Jacqueline Simon Mwesiga. Ni namshukuru sana Mama Samia alivyonipa huu mkopo, niliupokea vizuri, nami nilipewa milioni 10 kwa ajili ya kujenga shule yangu, na sasa hapa nipo kwenye hii shule nimeshaanza kujenga, matirio zote zipo, ijapokuwa bado naendelea tena kununua vitu vingine, na fundi nadhani ndani ya mwezi huu atakuwa ameshamalizia ujenzi. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunijali sana mimi mtu mwenye ulemavu. Kwa kweli mama, ninakushukuru tena nakushukuru. Yani nakula utapata mama. Utapata kabisa mama. Yani kwa kweli hili jambo mimi yani nilikuwa sijawahi kujua yani jinsi gani unavyotujali sisi walemavu. Mama, Mungu akubariki. Ubarikiwe sana na tunazidi kukuombea. Ndiyo.
Na tayari tushahakikisha kwamba zipo kwenye akaunti zao karibia wiki 3, wiki 4, kwa angalau nipite nione kweli kazi imeanza.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo afisa. Ndiyo.
Maana mwingine anaweza kama pesa zimeingia, amechukua ameweza kugawana wao kwa wao, ugomvi unaanza.
Ni kweli kabisa.
Nikasema hapana, leo nipite kwenye kila kikundi angalau nione maendeleo, kama ni mradi nione umeanza, kama ni kununua mifugo tu nione mifugo, kama ni jambo lote nilione mwenyewe kwa macho, sababu pia Mheshimiwa Rais anasema lazima tusimamie hizi fedha.
Ni kweli umefanya kitu chema. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Amina, amina.
Anapotoa fedha, anapowapatia watu hizi fedha zirudi kusudi pia watu wengine wapate wengi zaidi, kwa sababu wenye mahitaji ni wengi na fedha ni chache.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana nikasema leo nije nijionee, tuone na wewe pia nikusikilize changamoto gani mpaka sasa hapo tulipofikia, mambo yanakwenda.
Okay, sawa. Ndiyo. Sawa.
Maana usije kwa umejifungia tu hapa, kumbe pesa tayari ulishatoa mchango kule wa harusi.
Ndiyo, ndiyo.
Yenyewe inakuwa haraka haraka.
Inakuwa haraka haraka. Unasema miaka 5 au miezi 5? Miaka 5, miaka 5 ni mingi.
Yeye anasema kama ya nyumbani, kama ya nyumbani.
Lakini hawa nyinyi kwenu maana ni miezi tu.
Miezi tu. Yeye anakupigia mahesabu kama ya nyumbani.
Ya nyumbani. Sasa hawa nyumbani wanafuga kienyeji. Ninyi mnafuga kisasa, ndio maana mmepewa pesa na Mama Samia.
Ndio.
Umenyelewa? Ng'ombe mnamfuga miezi 6, 7, 8, sana mwaka. Ng'ombe
Sio mwaka.
muda gani?
Miezi labda kama miezi 7.
Miezi 7 mpaka 8.
8.
Mnauza. Miaka 5 ng'ombe unasubiri ng'ombe miaka 5, mtoto unamzaa leo mpaka darasa la kwanza bado unafuga ng'ombe tu. Haiwezekani. Sasa ninyi mmepatiwa fedha maana mwanzo kufuga kisasa. Toka hapa na sisi ndio maana ile siku mnakumbuka niliwaambia. Tunapatia hawa ng'ombe msianze kuwazungulisha huko. Hawa mnakuwa mna eneo maalum mnachunga, mnawapatia pumba, mnawapatia mashudu na vile vyakula vingine vya kuongezea nguvu na uzito. Baada ya muda mfupi mkiwauza, maana mnauza mara mbili ya bei ambayo mmenunulia. Mtapata faida, mnarejesha mkopo, lakini pia pesa nyingine mnafanya maendeleo na mnaongeza pia ng'ombe wengine. Umenielewa? Ndio lengo la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sawa.
Anasema pia mabinti wadogo wadogo kama ninyi mwe mna kazi ya kufanya.
Yule mama analalamika mbuzi wanataka kwenda kunywa maji.
Sawa.
Umenielewa eh?
Tunaondoka.
Asanteni sana.
Sawa eh?
Wapo wapi mbuzi wao?
Kwa mimi nataka sasa hii hali yenu iendelee.
Sawa.
Ili kusudi mkisharejesha sasa tena baada ya muda tena mnapata tena mkopo mwingine.
Sawa.
Na wengine pia wanapata kupitia ninyi marejesho yenu.
Sawa.
Mmenielewa? Mmenielewa eh? Haya, asanteni sana.
Asanteni.
Haya, shukrani sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, hotel management na front office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.